Miracle
When you come to Miracle Church,
nilikuta missionary ameokoka.
I found missionary already saved.
Kitu cha kwanza nilishangaa,
The very first thing I was amazed,
huyu muda aokoke huyu.
this man to be saved?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikakubali kumsikiliza sana,
I agreed listening to him very much.
nikakubali kumpokea sana.
I received him very much.
Sasa nikasema hii dini hii huyu mtu anaingia,
And then I said, this religion this man has gone into, I will also enter.
mimi nitaingia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii iliyofanya missionary aokolewe,
The thing that made missionary to be saved,
na mimi nitaokoka.
I will also be saved.
Hivi niliyo hapa
So I was here.
unidanganya,
You cannot now deceive me.
maana nikusomea dini nimesoma,
Because if it's a religion, I've already gone through it.
na kwa Mungu kwa kuokoka ninajua faida ya kuokoka.
And I know the benefit of salvation also.
Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hivyo neno nilitangulia kusema
So the word proceeded to say,
usije hapa ukawa mshirika.
don't come here just as a follower.
Mshirika hawezi kupata kitu, anakuja kushiriki tu.
Anyone of that type that cannot do anything. He just come to partake with us.
Nije nisikilize tu hilo neno,
Let me just go and listen to the word.
na hatatoka na hatajifunza.
And he won't live here. He won't learn.
Mahali anakaa anakanusha
Where he is, he'll be denying, opposing.
kusema huyo kifungo hicho kama wangenipa mimi
He said, if they give me that scripture to read,
ningesimama hapo nikihubiri hivi hivi.
I would stand there and preach like this and that.
Anaangalia hii umati wa watu wote,
He will look at the multitude of all these people.
hiki kimiracle hakioni,
He doesn't see the miracle type.
anaona miracle inaenda pole pole.
It says that we're going very slowly.
Sasa yeye moyoni mwake anaona hawa wanachelewa,
Then in his heart he said, these people are delaying.
na sisi hatuko hivyo.
And we are not like that.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi ni wapole,
We are so polite
wanyenyekevu, watu wa kumtii Mungu, watu wa kumheshimu Mungu, watu wa kuogopa Mungu.
and very humble. People who obey God. People who honor God. People who fear God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi nakuomba kama umekuja,
Therefore, I ask, if you come here, I ask you at this moment,
nakuomba saa hii, hata kama uko hapa
even if you're here
na una roho hiyo, nakuomba usitoke hapa
and you have that spirit in you, I ask you to get out of here
una hiyo, ujue utapata hasara.
with that thing. You should know you'll be in a loss.
Maana hizi pepo zote zitokaye watu hawa wameamini Mungu zitakuja kwa nguruwe.
Because all these devils who are around here who get out of people who believe God will go into the pigs.
Utakuwa nguruwe kati ya wandugu,
You will be a pig among the brethren.
si mshirika peke yake, hata mhubiri.
You're not a follower then. You're just a follower. Even a preacher.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakuja hapa una maneno mengi.
You come here, you are prating.
Mchungaji alisema jana, kama umekuja kwa utalii
The pastor said yesterday, if you come as a tourist, you get out without anything.
utatoka zero. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi mchungaji nashukuru maana amenikaribisha kumsalamia tu.
And I'm so grateful because the pastor just welcomed me.
Mimi si mhubiri, mchungaji anahubiri.
I'm not a preacher. The pastor will preach.
Amenikaribisha nimsalamie.
He welcomed me to greet you.
Na mimi naona Pasaka hii ni ajabu.
And I'm seeing this Easter is very wonderful.
Ufanye bidii utoke na kitu.
Please take great effort to go out with something.
Hii ni ajabu sana.
It's very wonderful indeed.
Hii ni ajabu.
It's very wonderful.
Mama fanya bidii.
Mama, be diligent.
Ndugu fanya bidii.
Brother, do be very diligent.
Utoke na kitu.
And get up with something.
Maana kuna kitu.
Because there's something.
Kuna kitu.
There is something.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu jameni,
Therefore, I'm so grateful to God, dear, who gathered us here.
alitukusanya Tanzania, Uganda, Kenya.
Tanzania, Uganda, Kenya.
Mungu atukuzwe.
May God glorify.
Moja.
Let's be this one thing.
Tufanye umoja.
And we be in unity.
Tupendane.
We love one another.
Mimi hata mtu akisema nini, natafuta Mungu anasema nini.
Even I say this, I'm seeking to know what God is saying.
Mungu anasema tupendane.
God says we should love one another.
Mungu anasema tusemehane.
God says we should forgive one another.
Mungu anasema tuachiliane.
God says we should pardon one another.
Tusichukiane.
We should not hate each other.
Tukichukiana tunatoa Mungu kati yetu.
Once we hate one another, we remove God from among us.
Sisi tutafute kupendana.
But we should seek loving one another.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusihukumiane.
We should not judge one another.
Tuhesabiane bora.
We esteem each one better.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimekaa hapa siku nyingi sana.
I've been here for very many days indeed.
Hata hapa jukwani sidhani kama nina miaka mingi na hapa.
And I don't have very many years at this place. Yes, yes.
Missionary alikuwa anahubiri, mimi niko hapo.
Missionary used to preach while I was down there.
Nakaa hapo.
Right now, I'm sitting down there.
Namsikiliza.
I was listening to him.
Na hapo na wadada wengine hapo hapo.
Right down there. And there's some other sisters down there.
Hapa jukwani kulikuwa kunakaa dada mmoja.
At the pulpit, there's one sister here.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nikawa napenda Miracle.
And I just love Miracle Church.
Hata ukiniambia keti, hata hivi nilivyo, ukiniambia keti hapa na keti.
Right now where I am. If you sit down there, I'll go and sit down there.
Ukiniambia lala hapa, nitalala tu.
If you tell me sleep here, just sleep there.
Ninapenda sana.
Because I love very much.
Napenda sana injili hii.
I love this gospel very much.
Maana najua ilinitoa wapi mimi.
Because I know where it took me out of.
Mimi najua nimetoka wapi.
I know where I come from. Therefore,
Siwezi kunung'unika kwa kuwa wewe unipendi.
I cannot murmur because you don't love me.
Siwezi kusikia huzuni kwa kuwa wewe unanilaumu.
I cannot be sorrowful because you don't want me inside here.
Langu ni mtafute Mungu.
Or maybe because you blame me, mine is seek God.
Nikupende wewe.
Then I love you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu sana mchungaji kuniruhusu kuzungumza
I'm so grateful to God for the pastor to allow me to talk and to greet you.
na kumsalamia na nakuomba
And I ask you,
utoke na hili neno la mchungaji.
get up with this one of the pastor.
Hata kama anahubiri mingi,
Even if he preaches so many other things, take what is yours.
chukua lako. Chukua lako.
Just take what is yours.
Uende ukaliombee hilo.
Go and pray for that thing, because it doesn't speak in vain.
Maana haneni bure. Asungumuse bure.
It doesn't talk in vain.
Mungu amsimamishe hapa bure.
God didn't raise him here for nothing.
Chukua lako, chukua lako, chukua lako.
Just take what is yours. Take what is yours.
Uende ukaokolewe nalo.
And go and be saved by it.
Usiwe mnaketi hapa siku hizi tangu Jumatano mpaka saa hii.
Don't be sitting here all these days from Wednesday to this moment.
Ungeli mtu
You still one.
unakanusha.
You who is denying.
Unasema hilo neno mchungaji akihubiri akisoma andiko hapa hapo hapo wewe unasema kama wangeniruhusu mimi hilo neno ningehubiri kweli watu wote
You say, this word, when the pastor preaches, we have reading here. And you say, had they allowed me, I would preach that word to all these people here.
wangeokolewa wote wote.
And all these people will be saved. Oh no.
Ni nyonge, ni nzuri, lina nguvu, lina uwezo.
It is weak. If it's good, if it is strong, it has the power.
Jua Mungu amemruhusu kunena.
You should know that God has allowed him to speak out.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninakuomba, maana mchungaji alisema wenye kuja kufanya utalii
I ask you, because the pastor spoke. Those who come as tourists here will live here without anything.
utatoka hapa zero. Maana mashetani yote iliuliza Yesu, sasa tuende wapi?
Because all this congregation, they asked Jesus, now where do we go?
Na wewe umekaa katika kundi hii, watu hao wote
And we've stayed in this bunch with all these people.
wewe unateseka na utalii na kuchunguza na kulaumu na kuhukumu.
And you're suffering with your tourism, and you not God, and blaming, and judging.
Hiyo yote itakuwa zero kwako,
All those things will be nothingness to you.
tena itakuwa hasara kwako.
And will be a great loss to you.
Safari yako itakuwa ya bure,
And then your journey will be in vain.
maana ukitoka hapo utapata amani.
Because you won't live here after getting any peace, no peace to you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Namuomba ndugu wahubiri, wadada wote,
I ask brothers, preachers, and sisters, all of you,
toka na neno la Mungu.
get up with only thing of you.
Na hii Pasaka ni ya pekee.
And this Easter is very special.
Sina mingi. Sina mingi.
I don't have many things to say.
Mchungaji atasimama atahubiri.
The pastor stand up and preach.
Aliniruhusu kumsalamia na kusema mkienda muende na amani, na tena mubarikiwe sana.
He just allowed me to greet you.
Bwana na wabariki sana.
May God bless you very much. God bless you very much.
Full time.
That's full time.
Sisi akina Musa ndio pale Marekani sisi.
People like Moses do stay at the dam,
Kuacha watu wanateseka.
leaving people suffering.
Lakini kuna mwenyewe mji huu na miji hii.
But there's an honor for this home and these other homes.
Neno lake moja jamani.
Just one of our words, dear.
Huyo mama
Our mother here,
ni nabii.
she is a prophetess.
Hayo aliyozungumza ni unabii tayari.
What she has talked to us is lots of prophecies already.
Hata uruke hivi, uruke hivi, utakuja kwa hili la leo.
Even if you jump this side and jump to this side, you'll come to this one of today.
Umekuja kwa utalii
Did you come as a tourist?
au umshirika?
Or are you a follower?
Mshiriki.
Maybe just partaking.
Ni hasara ya mojawapo hiyo.
It's one of the losses, that one.
Umetoka mbali lakini mshiriki.
You come from very far, only participating.
Uamue ukubali kuwa Mkristo.
Better decide and agree to be a Christian.
Mkristo ya kale hupita.
A Christian, the old things pass away.
Tazama yamekuwa mapya.
Now behold, they have become new.
Mtu akiwa ndani ya Kristo.
If one is in Christ.
Lakini kama hujakuwa ndani, ndio una maneno mengi, maana ni yako.
But you have not become in. You go ahead prating because that's yours.
Ni yako toka huko kwenu wanajua huyu mtu ndio maneno yake ni haya.
They are all yours. Even your people at home know that this man is always prating.
Lakini kwa kweli ukikubali kuwa Mkristo,
But truly, if you accept and agree to be a Christian, you will amaze people where you're going to.
utashangaza kule uendako. Waulize wewe ulienda kula nini?
And they'll ask you, what did you eat there?
Maana tunakuona si wewe,
Because you're seeing you as different,
maana umekuwa Mkristo.
because you become a Christian.
Ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya.
The old things have gone away. Now look, they have become new.
Amen.
Amen.
Yohana 11 tuanze
Let's start with the book of John chapter 11,
41.
verse 41.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao
Endelea.
Go on.
Kayafa aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima.
Endelea ndugu.
Go ahead, brother.
Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, Bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wote wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua.
Then gathered the chief priests and the Pharisees a council and said, What do we do? Or what do we? For this man doeth many miracles. If we let him thus alone, all men will believe on him, and the Romans shall come and take away both our place and nation. And one of them, named Caiaphas, being the high priest that same year, said unto them, Ye know nothing at all, nor consider that it is expedient for us that one man should die for the people, and that the whole nation perish not. And this spake he not of himself, but being high priest that year, he prophesied that Jesus should die for the nation, and not for that nation only, but that also he should gather together in one the children of God that were scattered abroad. Then from that day forth they took counsel together for to put him to death.
Wewe huko hapa bure.
You're not here in vain.
Kifo cha Yesu hata sijui niseme nini.
I don't know what to say about the death of Jesus.
Muujiza ule uliofanyika wa Lazaro,
That miracle that was performed about Lazarus,
maana madini alikuwa hawana ishara yoyote wale.
because the religious people didn't have any sign at all.
Wamekaa miaka mingi na kuna mhubiri anayetumiwa na miujiza.
They had been there for many years without any preacher being used miraculously.
Lakini ile miujiza
But the miracles and signs and the healing and the different blessings
na ishara na uponyaji na baraka mbalimbali zilifanya Yesu kufuatwa na umati mwingi sana.
made Jesus be followed by a very great multitude indeed.
Wanatoka kila nchi.
They would come from every country.
Likashangaza madini.
It amazed the religions
Makanisa yatabaki bure kwa huyu mtu huyu.
that the churches are now without any people because of this man.
Hawakujua ni mwana wa Mungu.
They didn't know he was the Son of God.
Mtu kama una chuki naye, huna amani naye, utambandika jina lolote.
If you hate one, you are not at peace with him. You'll heap upon him any other name.
Na wewe ukiwa hapa na kuomba, utambue hapa kuna Mungu, si mtu.
And while you're here, I ask you, you should recognize that there's God here, not a man.
Muache lugha hizi ambazo haziokoi mtu hizi.
Do away with these languages who don't serve anyone.
Lugha ambazo hazibariki mtu,
Such languages who don't bless anybody.
haziinui mtu.
They don't uplift anyone.
Tukimwacha hivi mtu huyu,
When we leave this man as he is,
na amefanya mengi, hata wazungumuze habari za ishara zile,
he has done many things. They don't need to talk about those signs.
watu wanatoka huko na huko wakimfuata.
People coming from there and there to follow him.
Tukimwacha hivi mtu huyu,
If we leave this man as he is, we'd better kill him.
ni heri tumuue. Sijui wewe unasema nini hapa.
I don't know what you're saying there.
Hata mimi ninaambia ukimwacha hivi huyu mtu Musa huyu,
In fact, you say, if I leave this Moses as he is, the Tanzanians come here, the Ugandans come here.
Watanzania wanakuja hapa, Wa Uganda wanakuja hapa, huyu ni wakufa huyu.
This one should die.
Akifa huyu, hii miracle ilikwisha ndugu.
Once he dies, then miracle will be the end, brother.
Hayakusemwa na hawa peke yao, hata hapa wako watalii wa mambo kama hayo.
They're not the only one who spoke these words. There are so many other tourists for such things.
Na mtu wa zamani, lakini tukimwacha huyu mtu huyu, kila siku ndiye anahubiri tu, watu wanatoka huko na huko kumsikiza huyu.
And you're a very old person here. But if we leave this man here, he keeps on preaching every day. People coming from that end and the other end to listen to him.
Mbona sisi hatusikizwi?
Why aren't we listened to?
Tukimwacha mtu huyu namna hii, wa Uganda wote watakuja hapa, wa Tanzania wote watakuja hapa.
If we leave this man like this, all the Ugandans will come here. All the Tanzanians will come here.
Si mtu, ni ishara ya Mungu.
It's not a man. It's a sign of God, the death of Jesus, the birth of Jesus.
Kufa kwa Yesu, kuzaliwa kwa Yesu, awakusanye watoto wa Mungu
To gather the children of God together, to be together.
wawe pamoja. Kunoko Amerika wametawanyika,
They are in America, scattered.
Tanzania wametawanyika, huko Uingereza wametawanyika, huko Japani watu wametawanyika.
They're scattered in Tanzania. And they're scattered in England. They're scattered in Japan.
Yesu anataka akusanye wote wawe pamoja, waingie mbinguni.
Jesus wants to gather all of them to be together. Then they go into heaven.
Hawakujua kusudi la Bwana Yesu, hawakujua.
They didn't know the purpose of the Lord Jesus. They didn't know.
Pamoja na yote hayo, kuwasa kuua, wakasema yote hayo, watoto wa Mungu wanakusanyika mpaka saa hii,
Together with all those things, you were thinking of killing, and they said all those things. The children of God are gathering even at this time.
hata ndio wamezidi basi,
In fact, the number has increased.
na watazidi, na wataendelea kuzidi, na wataendelea kuzidi, na wataendelea kuzidi.
And they'll continue increasing. And they continue and continue increasing. They'll continue increasing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Yesu naye anasema aliye pamoja nami hukusanya pamoja nami.
And Jesus says, whoever is together with me will gather together with me.
Hao ndio Wakristo, kukusanya wandugu wawe na amani, wawe na upendo.
Those are Christians now. Gathering brethren to have peace, to have love.
Sifia ukoo wako,
Praising yourself because of your clan and praising yourself because of your family.
kujisifia familia yako. Sisi ni watu ambao tumeelimika si kama
We are very highly educated people. Yep.
Tumefanya kazi kubwa kubwa kwa serikali, tunajulikana.
We've done some great works. We are very well known.
Wewe unaona watu hapa wako hivi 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 hivi.
You see people here being so lewd.
Sisi ni watu bwana ambao kwa hakika hapo dunia ni tu wakina nani?
We are people and who we know who we are on this earth.
Mbona ulevi ulikuwa kuogopa?
Then why is it that drunkenness didn't fear you?
Mbona malaya walikuwa kuogopa?
Then why is it that prostitutes didn't fear you?
Mbona wanaume walikuwa kuogopa?
Then why didn't men fear you?
Mbona magonjwa walikuwa kuogopa?
Why didn't diseases fear you?
Mpaka ulipokuja kwa mtu wa Mungu, missionary, Mzee Elisha, ndio leo na kitambi.
Until when you come to somebody, a man of God, missionary, say Elisha, that's why today I have a tummy.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukisoma Yohana 13:20, over time,
If you read the book of John, 13 verse 20, over time.
Amin, amin nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yoyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka.
Verily, verily, I say unto you, he that receiveth whomsoever I send receiveth me, and he that receiveth me receiveth him that sent me.
kimungu ndio hiki.
And that's it. That's all about godliness here.
Mungu haji Mungu mwenyewe kwako.
God doesn't come himself to you.
Na Yesu naye alipokuwa anaenda naye akasema watu wananitaka mimi,
And when Jesus was going also, he said, people want me, but
lakini mtu yoyote hii dunia hii anaishi wapi, anakaa wapi, ana nini, ana nini, hata kama una shida gani, shida yako si kitu.
any man on this earth, wherever he lives, wherever he stays, whatever he may have, whatever problem you have, the problem is nothing.
Mungu akujalie kupokea mtu yoyote atumwaye na Yesu.
Let God enable you to receive anyone that is sent by Jesus.
Huyo ndio mwanzo wa mema yako na ni mwisho wa mema yako kuendelea.
And that's the beginning of your good thing. And it's the end of your problems and go on like that.
Yuko vipi?
However it may be, you just receive him.
Shika kazi ya kumpokea tu, sikuja kumsikiza.
You don't just come to listen to him.
Kumpokea, atakukemea, atakwambia zuri, atakwambia baya, hutoki hapo, utapata haja yako.
Receiving him, he'll rebuke you. He may tell you a nice thing. He may tell you an evil thing. You don't get out of here. You'll get your need.
Lakini mtu wa kujipangia kama Naamani,
But one who plans for himself like Naaman, yeah?
alikuja kwa Elisha,
He came to Elisha.
akaja akaangalia kwa kanyumba ka Elisha.
Then he looked at the hat that Elisha had. What?
Unajua mhubiri kanyumba kake ni atengezewe na mtu.
You know, the preacher has to have his house amended by somebody else.
Akaangalia,
He looked at it, he said, what?
toka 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 haraka uniombee.
Get up very quickly and pray for me. Okay.
Lugha ya kuwa mtu atakwenda kuoga mara 7 huyo
A language for one to go and wash 7 times.
ni mazuri si mazuri, akaoge hapo hapo mara 7.
Whether they're nice or not nice, he had to go there for 7 times.
Akasema angalia leo kuna nini?
He said, what's wrong today? Yeah?
Pasaka ya leo kuna nini?
What's wrong with this Easter?
Christmas ya leo kuna nini?
Or what's wrong with this Christmas today?
Mkutano wa leo kuna nini?
What's there in this today's crusade?
Huyu ndiye mtu ambaye huombea watu.
Is it the man who prays for people?
Bwana yeye.
He was told, yes, that's the one.
Na leo ananiambia nini huyu?
And then what is he telling me today?
Ngoja, akakasirika.
Okay, he was annoyed.
Chuo chasema akakasirika.
The book says he was annoyed.
Sasa nakasirikia nani?
Now, what do I do?
Yeah?
Kuonyesha hutambui mtu wa Mungu hii dunia.
Showing you don't recognize any man of God on this earth, meaning
Yaani unakasirika hivi mpaka ninakasirikia mtu aliyetumwa na Mungu, nabii.
you become annoyed until you become annoyed against one who was sent by God, a prophet.
Ndio Mungu akamwambia sasa, hata ulikuwa unawaza kumuombea usimuombee,
That's when God told him now that you are thinking of praying for that man, don't pray for him.
unatumiwa ujumbe sasa.
Now a message is sent to him.
Mtu wa hasira hutumiwa ujumbe,
Anyone of anger gets just a message sent to him.
ukaombe siku ya leo vile hujaomba,
Go and pray this day more than before.
ukasihi Mungu vile hujasihi Mungu, utazaa watoto wewe mwenyewe useme jitoto hili ilikuwa iko wapi hii?
I go and beseech God more than before. You get children until you say, where were these children?
Kweli si walikuwa wako wapi hawa watoto hawa?
Where were these children? These children, where were they?
Walikuwa wamezibwa na hizi hasira zako hizi.
And they were covered and hidden because of your anger.
Toa hasira watoto waje.
Get out your anger and the children will come to you.
Kuna
There's something
kitu kinataka uoge sasa zaidi ya mara 7.
which once that you may wash now for more than 7 times.
Una uchungu na kunung'unika na kulaumu na kupinga na kukataa, kunataka utubu zaidi ya mara 7 sasa.
You have bitterness and not murmuring and blaming and opposing and refusing, which needs you to repent more than 7 times.
Una faini
There's a file there.
uitoe kwa Mungu,
You give up to God.
ndio Mungu akupe haja moyo wako
Then God will give you the desire of your heart this morning.
asubuhi ya leo. Amen.
Amen.
Akawa anaenda nama.
Then Naaman was going home. So what?
Msichana akamwambia, mzee,
One girl told him, oh, old man, my father, where are you going to, my father?
babangu, uenda wapi babangu? Sema naenda kwa maneno ya mwalimu wenu huyu.
He said, I'm going because of the words of your teacher here.
Mimi nimedhani watu wanaombewa na kushika safari zao.
I thought that people are prayed for and go on their journeys.
Anataka nini kwangu huyu mtu huyu?
What does he want from me, this man?
Yeye anafikiri mimi ni mtu ovyo ovyo.
Does he think I'm a lewd man?
Na kama huyu mtu ovyo ovyo, hayo mashaka ulionayo, vidole vimeliwa, ukoma umekufanya masikio yamefura, pua liko huko juu.
You're not a lewd man. Then the problems you have, and the fingers have been eaten up. Leprosy has swollen your ears. The nose is that high.
Sasa kuna ukoma wa dhambi.
Now there's this leprosy of sin.
Kwetu sisi kuna ukoma wa dhambi huu.
To us, there's leprosy of sin.
Hata fadhali huo ukoma wa nje, lakini wa kiroho ni mbaya mno.
And it is worse than that leprosy outside. But spiritual leprosy is so evil.
Ndio unahitaji damu ya Yesu mchana wa leo.
That's what needs the blood of Jesus this afternoon.
Damu ya Yesu mchana wa leo.
Blood of Jesus this afternoon.
Damu ya Bwana Yesu yenye uwezo.
The Lord of the Lord Jesus, which has power.
Haleluya.
Hallelujah.
Useme huu wangu ni ukoma.
You say mine is leprosy.
Huu wangu hata umezidiwa na Naamani huu.
This one of mine is more than that of Naaman.
Uingie katika damu ya Yesu.
Then you enter into the blood of Jesus.
Damu ya mwana wa Mungu ya thamani.
The precious blood of the Son of God.
Uingie katika damu hiyo ya thamani.
And get to that precious blood, and you'll get out of here not the same again, not the same again, not the same again, not the same again.
Na utatoka hapa si wewe. Si wewe. Si wewe. Si wewe. Mtu wa lugha nyingine.
One with a different language.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtu wa lugha nyingine anangojewa dunia hii
One with a different language is waited for on this earth by God.
na Mungu. Ibrahimu amechelewa kuzaa, wageni ndio hawa.
Abraham delayed to get a child. There came some visitors.
Je, nimpatie hiki?
Now then, shall I give you this?
Mtu na mali zake, lakini unyenyekevu mwezi.
One was very wealthy, but was very humble indeed.
Je, nimpatie hiki?
Then do I give you this?
Mama naye hivyo hivyo.
The same thing with the lady.
Kuna kuja wageni hapa.
There come guests there.
Haya vipimo vitatu vifanye, ndama aliyenona, siagi, watu wakaribishaji.
Okay, prepare 3 measures there. And some fat flesh and some butter. People welcomed others very much.
Watu wa Mungu wakashindwa.
People of God were defeated.
Tuwafanye nini hawa?
What do we do to these people?
Je, dada yuko wapi? Yuko hemani.
Now, where's the sister? She's inside. Oh, I see.
Mwakani kuna muujiza wako.
During the season, you'll get your miracle.
Mama mzee jamani, akasikia akasema,
A very old lady here. She heard and said, what? And she laughed. She laughed again.
Mimi nipate raha na Ibrahimu, maana raha sina tena, sina raha na Ibrahimu tena, mimi nami nipate raha.
Me? To have the joy with Abraham. Because I don't have any joy anymore. I don't have any joy with Abraham anymore. For me to get such joy.
Akaambua mama, Hakuna ni gumu kwa Mungu.
She was told, Mama, There's nothing too hard to God.
Utapata raha na mzee wako.
You'll get the joy with your old man here.
Akapata raha kama ile ya jana.
They got the joy like that one of yesterday.
Missionary alikuja hapo Mwareni,
The missionary came to Mwareni
akakuta mama mzee sana
and met a very old lady there
na mkaza mwanawe.
with her daughter-in-law.
Wameishi mkaza mwana hazai.
The daughter-in-law had said they were getting children.
Wajua alikuwa hazai kwa nini?
Do you know why she was barren?
Alikuwa anadharau mumewe.
She was despising her husband.
Anadharau mumewe.
She despised her husband.
Mumewe ana umbo la kufurahumu, si ugonjwa, ni umbo lake tu kufurahumu.
Her husband had the countenance of swelling. It was not disease, but swelling. It was his countenance, swelling on this side.
Sasa huyo msichana namwangalia anasema,
Now the guy will look at the man and say, what?
sikatai kuzaa, lakini nikizaa atakuwa ni huyu.
I don't refuse giving birth. But then if I give birth, it will look like this one.